Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imewataka walipa kodi wote waliosajiliwa katika mfumo wa VAT kuhakikisha kwamba wanafanya matumizi ya mfumo mpya wa uwasilishaji wa ritani za kodi kwa njia ya kielektroniki, yaani e-VAT. Mkurugenzi wa huduma ya elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo amesema kwamba mfumo huo wa e-VAT utaanza kutumika rasmi mwezi huu wa 4.
Kwa mara nyingine, Mamlaka ya Mapato Tanzania inayo furaha kuwafahamisha walipa kodi, hasa wale waliosajiliwa kwa kodi ya ongezeko la thamani VAT, kuwa tumeanzisha mfumo mpya unaoitwa e-VAT. Mfumo huu unaanza kutumika rasmi mwezi huu wa 4 mwaka 2022, ambapo utatumika kuwasilisha return za VAT za mwezi wa tatu ambazo tarehe yake ya mwisho kuwasilisha ni tarehe 20 ya mwezi wa 4. Sasa wito wetu kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ni kuwaomba sana walipa kodi wanaohusika, kwa maana waliosajiliwa kwa kodi ya ongezeko la thamani VAT, kuwahi sasa kujisajili na kuweza kuwasilisha hizo return kabla ya wakati, wasisubiri tarehe za mwisho, tukitambua kwamba mwezi huu wa 4 ni mwezi ambao umekuwa na sikukuu nyingi, na vile vile tunajua sikukuu ya Pasaka inakuja. Kwa hiyo tusingependa walipa kodi wapate tabu siku za mwisho mwisho. Tunawasihi sana wawahi sasa hivi, lakini pia niwafahamishe kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania nchi nzima tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunawahudumia na kutatua changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza, aidha za kutoelewa au za kukwama namna ya kuendelea kutumia mfumo huu. Tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba mfumo huu unafanikiwa vizuri sana, na ndio maana tumeweza kuelimisha walipa kodi kote nchini, lakini pia tunao watumishi wetu vinara katika kuhakikisha kwamba wanaelekeza vizuri walipa kodi kila mkoa na kila wilaya. Lakini vile vile kituo chetu cha huduma kwa wateja kitakuwa wazi kuwahudumia walipa kodi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 3 usiku kila siku, ili kuhakikisha kwamba yeyote anayekwama awe yuko kwenye mtandao au amekuja katika ofisi yetu anahudumiwa vilivyo, na kuhakikisha kwamba anawasilisha return yake ya VAT mapema na vizuri. Cha msingi naomba kusisitiza kwamba ili kuwasilisha return zako za VAT vizuri, hakikisha kwamba vigezo vya risiti husika zinakuwa vimekamilika. Kwa mfano, risiti zatakiwa ziwe na jina la mnunuzi, risiti zitakiwa ziwe na tini ya mnunuzi, lakini pia risiti zitakuwa zionyeshe verification code ambayo ni muhimu sana kuhalalisha risiti hiyo kuweza kukubalika katika return za VAT. Kwa hivyo naomba sana walipa kodi mtuunge mkono ili tuhakikishe kwamba jambo hili jema linarahisisha ulipaji kodi wenu pamoja na uwasilishaji wa ritani ili tuweze kufanikisha jambo hili mapema.